وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع الغشاوة عن قلوب أهل الوداد وهداهم بنوره إلى طريق الفلاح والسداد، وأحياهم بذكره حتى ظفروا بعز المعرفة ونيل المراد، وكل ذلك بمتابعة حبيبه المصطفى صلى الله عليه وآله المبعوث إلى كافة العباد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين الأمجاد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ali zake na masahaba wema, ndugu yangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea kuzungumzia utawala wa al-Imamu Ali alayhi salam, baada ya kuwa tulishatanguliza katika kipindi kilichopita kuhusiana na ni namna gani aliingia kwenye utawala, basi leo hii tutaingia katika kuiangalia dola yake kwa ufupi na yale ambayo yalijiri ndani ya dola yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassah, ebu iogopeni fitna, hakika ya fitna ikiingia haitawapata wale ambao wamedhulumu peke yao, bali fitna inapoingia katika umma huweza kuukumba umma mzima. Fitna hiyo husababishwa na mazingira fulani ambayo huipa nafasi ya kupenya na kuingia. Katika zama za Ali ibn Abi Talib, baada ya kuondoka Uthman ibn al-Affan na kifo chake kikiwa ni kifo cha kwanza cha kuuliwa namna ile alivyouliwa kiongozi wa Waislamu, lakini pia ikiwa ni dola ambalo lilikuwa limetengeneza mazingira fulani ya kuwa na mikanganyiko baina ya watu kutokana na wale watawala walokuwa wamewekwa katika sehemu mbalimbali kutoka katika misingi ya Kiislamu. Nukta ya kwanza ilikuwa ni suul idara wa fasadu jahazi alhukmi. Ilikuwa ni jambo la kwanza kwamba idara, uendeshaji ulikuwa ni mbovu, lakini pia vile vile kulikuwa kuna usimamizi mbovu wa utawala katika sehemu mbalimbali ambazo zilitawaliwa na magavana wa zama za Uthman bin al-Affan. Lakini nukta ya pili ni suu siyasati almaliya, ilikuwa ni siasa mbaya ya ugawaji wa pesa kutoka katika baitu mali almuslimin. Alikuwa akipewa Mquraishi kuliko asiyekuwa Quraish, akipewa Ausi kuliko Khazraj, akipewa Mwarabu kuliko asokuwa Mwarabu, akipewa mweupe kuliko mweusi. Kukawa kuna tabakati mbalimbali zilizotengenezwa katika zama zile. Kwa hiyo watu wakawa wamekalia viti ambavyo wanajigawia, wanajikatia wanavyotaka mali za Waislamu. Hali inavyokuja kuwa sasa, Imamu Ali alayhi salam aliyaeleza mazingira hayo kwamba wa innal afaqa qad aghamat, kwamba hakika anga lilikuwa lishachafuka, walmahajjata tanakkarat, lakini pia vile vile njia ya kupita ishakuwa mbaya, haieleweki, Waislamu hawana mwelekeo. Anachotakiwa kukifanya Ali ibn Abi Talib ambaye ni sautul adala, aliweza kuwaingiza Waislamu hawa katika kujielewa na kuweza kuhakikisha haki za Waislamu zinarudi mikononi mwao. Katika mazingira kama haya, Serikali yoyote ambayo imetengeneza mfumo kama ule wa kwamba kuna watu ambao wanafaidi keki ya serikali ya hukuma, na kuna watu ambao ni wasati, na kuna watu ambao wao ni makabwela, kwa maana hawajui chochote kinachojiri na chochote kinachoendelea na hawanufaiki na chochote katika serikali ile, bali huzingatiwa kwamba hao watu si chochote wala si lolote katika serikali kama zile. Umma wa Kiislam ulifikia hatua kama hiyo, ulifikia hatua masahaba wa Mtume wakubwa kama akina Abu Dharr ibn al-Ghaffar, Abu Dharr al-Ghifari aliweza kutolewa na kufukuzwa kupelekwa Rabadha, na kina Ammar ibn Yasir kupigwa fimbo mijeledi, na kisha pia vile vile wengi katika masahaba hawakuwa na uhuru wa kufanya chochote, walikuwa hawaruhusiwi kushauri, hawaruhusiwi kuweza kuikosoa serikali. Kwa hiyo ikawa ni sehemu ambayo iliyatengeneza mazingira ya kuwa na hali ngumu sana ya utawala wa Ali bin Abi Talib. Baada ya kuuliwa Uthman, katika watu waliompa bai'a Ali bin Abi Talib walikuwa ni masahaba wakubwa ndo wa mwanzo kuja kumpa bai'a, ukiacha hao ambao tuliwatoa kwamba hawa hawakumpa bai'a, lakini walimwahidi hawatopambana naye. Tukirejea ndani ya utawala wa Ali ibn Abi Talib na mazingira ambayo aliyakuta katika jamii iliyokuwa ikitawaliwa kabla yake, aliweza kupata shida katika nukta ya kuleta uadilifu na kurudisha mambo yote yaende kama inavyotakiwa. Kwa hiyo akaingia katika ubainifu wa haki za watu na kueleza katika maneno yake matukufu. Al-Mahmudi anasema juzi ya kwanza safha 224 kwamba Ali aliweza kuwaita watu na kuwahutubia akisema, inni qara'tu ma baina daffatay al-mashaf falam ajid fihi libani Ismaila ala bani Ishaqa fadlan. Imamu Ali anasema nimesoma Qur'ani nzima, sijaona ndani ya Qur'an kwamba Banu Ismaila na Banu Ishaqa kwamba kuna mmoja ana ufadhila kuliko mwingine. Lakini maneno haya ndani ya Ikhtisasu pia vile vile ni safha 151 yameelezwa. Aliyasema mengi katika hali ya kutaka kurejesha utawala uwe ni utawala adilifu na usawa utawale, lakini pia vile vile alifanya kazi ya kutengua viongozi wote waovu katika zama zake, ambao viongozi hao waliwekwa na Uthman bin Affan. Aliwaondoa na kuwaweka watawala wengine, maulati wengine ambao watashika nafasi zao, kwani alikuwa hakubaliani na hali ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo alipoweza kuingia alimpa nafasi Ammar bin Yasir, lakini pia vile vile na Abu Al-Haytham ibn Tayhan kuwa ndio wasimamizi wa Baitul Mal. Na mnukuu anasema mwandishi wa kitabu kwamba Al-Imamu Ali alayhi salam alipowapa utawala huu Ammar bin Yasir na Abu Al-Haytham At-Tayhani, aliwaambia kwamba Al-Arabiyu wal-Qarashiyu wal-Ansariyu wal-Ajamiyu wa kullu man fi al-Islami min qabail al-Arab wa ajnasi al-ajam sawaun. Aliwaambia hakika Muarabu sawasawa awe Mquraish, sawasawa awe ni Ansar, na sawasawa asiwe Muarabu, na yeyote kila mmoja alokuwa ni Muislam katika makabila na pia vile vile watu wa aina na sampuli mbalimbali, wote hawa katika utawala wangu wana daraja moja na watu wote hawa wafanana. Akawaeleza Ammar bin Yasir na Abu Al-Haytham Tayhan ya kuwa muhakikishe mnatenda wema kwa wote na mnagawa hizo Mali kwa usawa bila kuwa na upendeleo wala kufadhilisha mwingine kwa mwingine. Hali kama hii iliwapelekea wale masahaba ambao walikuwa wanapewa kingi katika zama za Uthman, wakipewa zaidi ya wengine, waweze kuhisi hali ya kudhalilishwa, wahisi kwamba wao wanatakiwa wapewe zaidi ya wengine, hali ya kuwa si msingi wa Kiislamu, lakini mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo wakawa hawako radhi na al-Imamu Ali bin Abi Talib, wakatengeneza grupu la kuweza kumnusuru Uthman bin al-Affan, lakini wakabadilisha tuhma kutoka kwa wale ambao walomuua Uthman, wakiwa ni watu 600 kutoka Masri. Aliyetawali kumuua Uthman akiwa anaongoza Kinana bin Bashir, na pia vile vile Sudan ibn Hamran Sakuni, lakini pia vile vile wakaweza kuinasibisha hii tuhma ya mauaji ya Uthman kwa Ali bin Abi Talib. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa na tamaa ya kuweza kupata kile kingi ambacho walikikichukua katika msingi ambao haukuwa sahihi katika Uislamu. Miongoni mwa watu walompa bai'a Ali bin Abi Talib, wa kwanza kabisa alikuwa ni Talha na Zubair, na wengine wote walimpa bai'a Ali bin Abi Talib. Lakini malengo ya akina Talha na Zubair, masahaba hawa watukufu wa Mtume, walivyokuwa wakimbai Ali bin Abi Talib, walitamani kwamba waweze kuwa na ushirika katika utawala wa Ali bin Abi Talib na wawe na nafasi za juu katika dola ya Ali bin Abi Talib, na walishajichagulia miji kwamba mimi nitakuwa Basra na huyu atakuwa Al-Kufa. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alipoingia katika utawala hakuwapa hizo nafasi walizozitaraji, akawaambia nyie mtabaki nami, mtakuwa ni washauri wangu katika mambo mbalimbali haya ya utawala. Hawakuridhika na nafasi hiyo, wakawa wameingiwa na ile tamaa ya utawala na pia kutaka kile ambacho walikiita hubu riasa, kwamba na wao wanataka wawe ndio viongozi. Sasa wakaingiwa na hiyo hali ambayo humpata binadamu ya kuweza kushinda matamanio yake, akili yake au ujuzi wake ukawa umeshindwa na matamanio ya nafsi yake. Kwa hiyo wakawa wameamua sasa wanatangaza vita dhidi ya Ali bin Abi Talib kwa sababu ya kuzikosa nafasi hizo. Lakini ili waweze kufikia hatua yao waloitaka, lazima watengeneze sababu muhimu ya kuweza kuwapeleka katika lengo lao. Wakaamua kumuomba Ali bin Abi Talib kwamba wanatakiwa waelekee Umra, na Ali bin Abi Talib akawaruhusu kuelekea Umra, akawaambia kwamba hakuna tatizo lolote, mwende Umra, tutakutana insha Allah panapo majaliwa mkirejea. Wao wakiwa na akili zao kichwani wakaelekea katika mji mtukufu wa Makka wakiwa washapanga mikakati ya kuweza kukabiliana na Ali bin Abi Talib. Na wakati huo Muawiya bin Abi Sufyan ndani ya mji wa Sham ashatangaza kwamba na yeye ni khalifa kwa upande wake, na kwamba yeye atoka kwa ajili ya kulipiza kisasi cha damu ya Uthman. Kwa hiyo Ali ameandaa majeshi kuelekea Sham, na wakati huo huo Talha na Zubair wameandaa majeshi ya kumwelekea Ali, lakini wakiwa wanamburuza Ummul Mu'minin Aisha, walimkuta katika mji wa Makka na kuweza kumwambia kwamba hakika Uthmani kutila madhluman, kwa hiyo lazima tuweze kutafuta damu yake. Na wakasema aliyesababisha kifo chake ni Ali bin Abi Talib. Wakampamba na wakamburuza Ummul Mu'minin katika hali ambayo alikuwa hajawa na maamuzi sahihi katika kutoka kwake.
Ali ibn Abi Talib akawambia akina Talha na Zubair alipokuwa akiwahutubia, anasema fakharaju yajuruna hurmata rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama tujarru al-ama inda shiraiha, wakatoka wakimburuza mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kipenzi, wakiwa wanamburuza kama aburuzwavyo mtumwa mjakazi anapokuwa kanunuliwa. Mutawajjihina biha ila al-Basra, wakiwa wanampeleka akimwelekeza Basra. Fahabasa nisaahuma fi buyutihima, wakawa wao wake zao wamewaacha majumbani kwao, lakini familia ya Mtume, mama wa Waislamu, wakiwa wamemghuri na kumburuza kumpeleka huko Basra. Wa abraza habisa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama lahuma wa lighairihima, na wakamtoa mke wa Mtume ambaye atakiwa abaki nyumbani, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliya, lakini wakamghuri akiwa ndani ya umra yake Makka, wakampeleka mpaka Basra ili kwa ajili ya manufaa yao. Lengo la kisiasa lililokuwa nyuma ya mpango wa kina Talha na Zubair ilikuwa ni kuharidhi almu'minina ala alqital dhidda man? Dhidda Ali bin Abi Talib. Ilikuwa ni kuwatia hamasa Waislam, wakimuona Ummul Mu'minin ametoka dhidi ya Amirul Mu'minin, wataungana na huyu Ummul Mu'minin, watakuwa dhidi ya Amirul Mu'minin. Majeshi ya watu takriban 10,000 yalikusanywa na wakaelekea katika hiyo sehemu. Baadhi ya vyanzo vinasema ni majeshi ya watu 3,000 yalielekea, lakini pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika habari yake kwamba Zubair siku moja atakuja kupigana na Ali bin Abi Talib, anasema Al-Haythami katika Majma'u Zawaid juzu ya 7 safha ya 27, anasema anil Mutarraf qulna lizubair ya aba Abdillahi ma jaa bikum, kwamba tulimwambia Zubair katika ile vita ya Jamal kwamba ni kitu gani kimekuleteni? Dhayya'tumul khalifa hatta qutila, nyie mmemwacha khalifa, mmempoteza khalifa mpaka akauliwa. Thumma ji'tum tatlubuna bidamih, kisha mmekuja mkitafuta kulipiza damu yake. Faqala Zubair, Zubairi akasema inna qara'naha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, kwamba sisi, akasema tulikuwa tukisoma aya hii zama za Mtume, za Abu Bakar, za Ali, za Umar, za Uthman, hii aya tukiisoma kwamba muiogopeni fitna, hakika fitna ikiingia haitompata tu yule ambaye amedhulumu peke yake. Lam nakun nahsabu anna ahluha hatta waqa'at fina, hatukuwa tunadhani kwamba sisi ni wenye kuhutubiwa na aya hii mpaka tukadondokewa ndani ya hiyo fitna. Lakini nimalize katika al-imama wa siyasa ya Ibn Qutaiba. Yeye anaeleza katika maelezo yake mazuri kuhusiana na tukio la Ali ibn Abi Talib kuingia katika utawala, lakini tukio ambalo nalieleza sasa ni vita ya Jamal ambayo iliongozwa na hawa masahaba watukufu wanaoitwa Talha na Zubair. Kabla ya kuingia katika vita hivi walikuwa ni watu wa karibu na Ali ibn Abi Talib, ni watu ambao walikuwa wameshibana, ni watu ambao walikuwa na msimamo thabiti, lakini ikatokea kilichotokea, kuwaingia ndani ya nafsi na sheitani akaplay role yake, wakaweza kuingiwa na hiyo hali ya kutaka kumwangua Ali bin Abi Talib. Lakini Ibn Qutaiba ni safha ya 63 anaeleza fi qissati ahli aljamal qal thumma kharaja Ali alayhi salam ala baghlati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ash-shahba. Asema Ali bin Abi Talib alitoka akiwa amempanda baghla, nyumbu ambaye alikuwa anaitwa Shahba baina saffain wa huwa hasirun faqal, akapenyeza katika safu mbili, safu yake na safu ya wale akina Talha na Zubair, akasema aina Zubair, akaita yuko wapi Zubair? Fakharaja ilayhi hatta idha kana baina saffain, anasema akatoka Zubair mpaka akafika kati ya safu mbili. I'tanaqa kullu wahidin minhuma sahibahu wa bakaya, wakakumbatiana hawa wawili Zubairi na Ali ibn Abi Talib, wakakumbatiana kisha wakalia. Thumma qala Ali alayhi salam, kisha akasema Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ya Aba Abdillah ma jaa bika hahuna, kwamba ewe Aba Abdillah ni kitu gani kimekuleta hapa? Qala Zubair qal jitu atlubu dama Uthman, kwamba nimekuja nikitafuta kulipiza kisasi cha damu ya Uthman. Qala Ali alayhi salam tatlubu dama Uthman kutila, kwamba unatafuta damu ya Uthman. Qatala Allahu man qatala Uthman, kwamba Mwenyezi Mungu amuue alomuua Uthman. Unshiduka Allaha ya Zubair, asema hakika ewe Zubairi na kukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala, hal ta'lam annaka mararta bi wa anta ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa muttaki'un ala yadik, kwamba unakumbuka siku moja ulinipita wewe ukiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa amejitegemeza kwa mkono wako. Fasallama alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa dhahika ilayya, akanisalimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kunichekea. Thumma iltafata ilayka faqala lak, kisha akakugeukia na kukwambia ewe Zubair, ya Zubair innaka tuqatilu aliyan wa anta lahu dhalimun, kwamba hakukwambia Mtume kwamba wewe utapigana na Ali hali ya kuwa ni mwenye kumdhulumu. Qal Allahumma na'am, akasema ndiyo, ewe Allah, mimi nakumbuka. Qala Ali alayhi salam fa'ala ma tuqatilni, kwamba basi wapigana nami kwa jambo lipi? Akaeleza Zubair, qala Zubair nasituha wallah law dhakartu ma kharajtu ilayka wala qataltuk, kwamba nimeisahau wallah, lau ningekumbuka kabla sijatoka nisingelitoka wala nisingepigana nawe. Kwa hiyo Ibn Qutaiba anaeleza kwamba Zubair alitaraja na kuweza kuelekea nyuma ya safu na kuondoka, lakini kabla hajafika mbali alitokea mtu akaweza kumuua akiwa ni mwenye kuondoka katika safu ile. Kwa hiyo Zubair alikuwa anafanya insihab ya kutoka katika vita ya Jamal, akaweza kuuliwa na mtu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amlani, aliweza kumuondosha huyu ambaye tayari alishaonyesha msimamo kwamba hawezi kupigana tena na Ali ibn Abi Talib, kwani alirejea nafsi yake. Lakini pia vile vile Al-Hakim an-Naisaburi katika Al-Mustadrak ala Sahihain, kulingana na wakati napenda niashirie ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliashiria vita ambazo atapigana al-Imamu Ali katika utawala wake, kuanzia vita ya Zubairi kwa hadithi tuloisoma, lakini pia vile vile alimweleza kuhusiana na Banu Umayya na akamweleza kuhusiana na Ibn Khuwaisir ambaye tutamuona katika Nahrawan. Utamuona Mtume zama zake Ibn Khuwaisir alimwambia ya Rasulallah i'dil. Katika baada ya vita Bani Mustalaq, Ibn Khuwaisir amwambia Mtume ya Rasulallah i'dil, ewe Mtume Mwenyezi Mungu fanya uadilifu. Akasimama Umar ibn al-Khattab asema alayya ra'su, kwamba mimi nataka niondoe kichwa chake. Mtume akamwambia muache, ana watu ambao laiti ukifanya hivyo itamwagika damu ya Waislamu nyingi. Kwa hiyo akamwambia Ali, tuqatilu hadha ar-rajul, utapigana na mtu huyu na alama yake ana maziwa kama maziwa ya akina mama. Kwa hiyo Imamu Ali alayhi salam alibashiriwa na hadithi ambayo inaashiria nini kitatokea katika utawala wa Ali bin Abi Talib ambao ulikuwa ni mwaka wa 35 mpaka mwaka wa 40, ambapo ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa Ramadhan mwaka 40 Hijri aliweza kupigwa upanga Ali ibn Abi Talib na Abdurrahman bin Muljim akiwa katika mihrabu akisalisha tarehe 19 na 21 kufariki. Kwa hiyo kwa kuwa wakati hatunao, ningelipenda niashirie hii hadithi ambayo inajumuisha matukio ambayo atakutana nayo Ali ibn Abi Talib katika zamanu alfitnati alkubra. Anasema Alhakimu An-Naisaburi kwamba katika kitabu chake, kitabu Maarifati Sahaba, kitabu cha kuwatambua na kuwajua masahaba, ikhbaruhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimuqatalati Ali nakithina wa ghairihim, kwamba Mtume akimweleza Ali bin Abi Talib kupambana na nakithin walovunja ahadi, kiapo cha utii, akina Talha na Zubair na wengine walioungana nao. Anasema ni katika safha, ni juzu ya 3 safha 140, ni hadithi inayopokelewa na Abi Ayyub al-Ansari qal sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu li Ali ibn Abi Talib, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia Ali bin Abi Talib, tuqatilu an-nakithin, utapigana na watu wanaovunja ahadi, kiapo cha utii baada ya kutoa kiapo hicho. Usama bin Zaid alieleza maneno akisema kwamba Talha na Zubair bayaa mukrahain, kwamba walitoa bai'a wakiwa ni wenye kukarahishwa, kwamba hawakuwa na utashi wao, lakini hapana, ilikuwa ni suala la utawala, na Ali bin Abi Talib hakuwapa nafasi ya kutawala Basra na Kufa kwa sababu walikuwa nao ni katika watu wanaotuhumiwa na kumuua Uthman bin al-Affan, na tuhma ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo kimaslah na kidiplomasia haikufaa watu hawa wapewe hizo nafasi. Kwa hiyo annakithina ni vita ya Jamal, na anasema walqasitina walmariqin, na qasitin ni wale mujrimun ambao wa anna minna alqasituna wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada. Majini wanasema kwamba miongoni mwetu kuna waovu na wazuri, tumegawanyika katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo ndani ya hawa watu qasitin ilikuwa ni upande wa Muawiya bin Abi Sufyan, ni Siffin, akitangaza dola yake, lakini naye akitangaza kuuliwa kwa Uthman na akitafuta damu ya Talha, na Talha pia vile vile alishauriwa na Ali bin Abi Talib akafanya insihab. Wakati anarudi akapigwa mshale ambao ulipelekea kifo chake, lakini pia vile vile akiwa anasema alitolewa Bibi Aisha na kumfanya mtu asiyekuwa na makao kwa sababu ya vita ile. Lakini Ali bin Abi Talib hakuweza kujali, alipambana naye katika vita ya Siffin. Walmariqin, na mariqin alladhina yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahm min al-watar, kwamba hawa watu walitoka katika dini kama ilivyotoka mshale unavyotoka katika upinde, ambao ni akina Nahrawan. Ni vita ya Nahrawan ambayo alikuwemo Ibn Khuwaisir, waliuliwa, hawakubaki isipokuwa watu 9 peke yake, ambao Nahrawan biturqati wanahrawanat washafat. Anasema waqala Abu Ayyub qultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, maa man tuqatil haulai alaqwam, hawa watu watapigana na nani? Akasema ma Ali ibn Abi Talib, hawa watu wote watapigana na Ali ibn Abi Talib. Ni katika Mustadraku ala Sahihain juzi ya 3 safha 140. Ndugu Muislam, nimeweza kuyaashiria haya katika utawala wa Ali bin Abi Talib. Ni machache sana ya kuweza kufidisha ni namna gani serikali yake ilikuwa, lakini kwa kuwa tulishatambulisha, tutadili zaidi na matukio ambayo yalitokea katika utawala wake. Lakini mwisho wa maisha yake alipigwa upanga mihrabuni akiwa anajiandaa kwenda kukabiliana na hao watu ambao ni wauaji wa mtaani wa Uislamu hovyo hovyo.
Ambao walikuwa ni mariqin, lakini pia vile vile kukiwa kuna jeshi kubwa laandaliwa na Muawiya bin Abi Sufyan kumkabili tena. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib akafariki mwaka 661, ni mwezi wa kwanza tarehe 27. Wa bihadha aktafi wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.